Chochote ndani, au unavaa nguo fupi sana ya kuonyesha viungo vyako. Lakini nguo ya kibibi haitengenezi mvuto, lakini nguo ya heshima inaweza iwe ni ya wastani au ndefu, lakini ya kujistiri. Lakini angalia pia sura. Kuna sura ya kutega, kuna sura ya hasira na sura ya kuvutia. Kutega na kushawishi ni kile kile. Ndio maana ukiweza kumwangalia kuna mwanamke fulani, ukimwangalia jinsi alivyoweka uso wake, unasema huyu anahitaji zinaa. Au jinsi alivyoweka sura yake, unasema huyu kweli anaingilika, ni kama gaidi. Ndugu yangu, hiyo sura haitouza. Lakini pia kuna sura ya kuvutia. Sura ya kuvutia ni ile asilia, ile ambayo Mungu alikupa na tabasamu na thamani yako. Hata kama hujui kutabasamu, rafiki yangu, kuna wakati, si kila wakati unanuna, wewe si polisi. Kwa hiyo lazima tengeneza sura ya heshima. Lakini kingine, angalia misimamo. Ukiwa hauna msimamo wa kujua unahitaji nini, kuna uwezekano wa kuchezewa, kupotezewa muda, kupoteza focus hapa duniani. Lakini kitu cha tano pale, lazima uangalie lugha na mawasiliano yako. Mawasiliano yako, hakikisha usiwe ni mtu wa kulilia, kulazimisha, umbea, kung'ang'aniza. Huduma, hakikisha unajitegemea, usiwe tegemezi. Ukijihudumia, ina maana hiyo inatengeneza platform kwa mwanaume, anasema kwamba sijapata kimeo, sijapata tegemezi, kwa sababu kuna watu wengi wanakimbia majukumu. Kwa hiyo unapokuwa ni mzigo kwa mwenzi wako, kuna possibility kubwa ya kutomfanya akuweke kwenye ndoa. Lakini kingine, angalia thamani yako ili uweze kuvutia duniani. Tengeneza thamani yako. Thamani yako inatengenezwaje? Vutia, usifukuzie. Vutia, usifukuzie. Sasa baadaye nitakuelekeza ufanyeje ili uvutie na uwe mtu nyota atakayependwa kupitiliza. Lakini pia angalia masuala ya malazi na chakula. Kula vizuri uweze kunenepa. Sio kunenepa, hapana. Kunona, yaani kupendeza. Unajua chakula kinaleta mvuto. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu cha msingi. Lakini tengeneza furaha. Furaha na mapenzi kutoka ndani. Mapenzi na furaha kutoka ndani ni kile kitu ambacho kwamba hata nisipokuwa na kitu chochote duniani, hata kisipokuwepo kitu external, lakini from my heart I have to be happy. Kwa sababu kuwa na furaha ni tofauti na kuwa na raha. Raha itakupeleka pabaya, lakini furaha itakufanya uthaminike, uwe wa furaha. Kwa sababu furaha inatengenezwa kutoka ndani, kwamba unajithamini hata kama watu wote wasema hawakuthamini. Unajikubali hata kama watu wote hawakukubali. Nikiwa na maana gani? Kama unatenda vitu vyema vizuri visivyoleta madhara kwa watu, kuna watu wanaweza kukuchukia kwa sababu ya wivu, kuna watu wanaweza kukuchukia kwa sababu tu basi wameamua kutokupenda. Kuna watu wanaweza kukuchukia kwa sababu kuna namna umewanyima fursa. Kuna watu wanaweza kukuchukia kwa sababu kuna kitu uliwanyima au kuna jambo umekataa kuwafanyia ambalo lilingeleta hasara kwako. Lakini kitu cha tisa, angalia mvuto, angalia mvuto. Mvuto wako chanzo chake ni Mungu. Mungu akiwa ndani ya moyo unaweza kuvutia chochote duniani. Watu wengi huwa tunataka tuvutie wenzi wetu au mazingira au kazini au kwa mabosi wetu au kwa ndugu zetu nje ya Mungu. Mvuto wote unaotafuta nje ya Mungu, ina maana utaulipia gharama na mwisho wa mwisho utapotea huo.